Marehemu Joana Ngeno alikuwa rafiki wangu sana na tumetembea na yeye vizuri katika safari ya uongozi. Sikupata nafasi kuja wakati ya mazishi kwa sababu kulikuwa na mambo mengi, na wale walikuwa naongoza mimi na hao hatungekuwa tunaelewana. Sasa mimi nikasema nitatafuta nafasi nikuje kwa mama mwenyewe, na nimekuja hapa kumwambia mama pole na kupanguza ya machozi kwa kumpoteza mtoto wake, na ndio nimefika hapa, na mama amenieleza mawazo yake na yale ambayo amepitia na zile shida ambayo amepata. Siku William Ruto alikuwa hapa mazishi na Mandege na kila mtu walimwahidi mama na familia mambo mengi. Tangu wamzike Joana Ngeno hakuna mtu amerudi hapa kuona mama. Na yale yote aliahidiwa hakuna chochote. Hii ni ile uongo ambayo inaendelea Jamhuri ya Kenya, mpaka mdanganya mama amepoteza mtoto wake. Mama ako na shida, Ngeno alikuwa anamsaidia kununua dawa na nini, amehangaika kwa sababu marehemu Ngeno ndio alikuwa anamwangalia na amepata matatizo mengi sana. Na mimi nimekuja kama rafiki wa Joana Ngeno, nataka kuhakikishia nyinyi tumekubaliana na mama, mimi ni mtoto wake na nitamwangalia na nitahakikisha ya kwamba hapati matatizo. Mambo ya stima yake, driver yake, chakula, dawa, hiyo mambo ambayo ni ya kusaidia mama wa umri huo, mimi kama Riggy G nitashughulikia, kwa sababu